Na siku ya 9 baada ya Pentekoste. Naomba tushirikiane kusoma Zaburi ya 119 mstari wa 73 hadi 80. Zaburi ya 119 mstari wa 73 hadi 80, tutasoma kwa kupokezana. Mikono yako ilinifanya nikajifunze, unifahamishe nikajifunze maagizo yako. Najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, e Bwana, kwa uaminifu wako umenitesa. Mstari 76 tumetafuna, turudie na kuomba. Rehema zako zinijilie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Wakuchao nao watazijua shuhuda zako. Na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba watu wa Mungu tukae. Karibishe kwaya ya vijana kwa wimbo, na baada ya kwaya vijana kwaya ya upendo. Baada ya kwaya ya upendo wimbo namba 295. Kwaya vijana, kwaya ya upendo, wimbo namba 295.
Bwana umenifanya kwa jina lako,
Wewe ni mwema, ni mwema, e Bwana.
umenifanya
Umenifanya wa thamani na pekee. Umenilinda mwaka wote, e Bwana.
kwa jina lako.
Kwa jina lako nakusifu Yesu. Wewe ni mwema, ni mwema, e Bwana.
Nikushukuruje Bwana kwa wema na neema, ajali maradhi umenilinda. Asante Yesu, asante Yawe, uhimidiwe maishani mwangu daima. Nikushukuruje Bwana kwa wema na neema, ajali maradhi umenilinda. Asante Yesu, asante Yawe, uhimidiwe maishani mwangu daima. Asante,
Asante, asante Baba, asante, asante,
asante Bwana, asante Bwana,
asante, asante Baba, asante, asante,
tena asante Bwana.
Baba, asante, asante.
Mimi nikulipe nini Bwana kwa mengi umetenda kwangu Bwana?
Kiroho kwake itatimia. Tangazeni ya kwamba liwe ya kwamba katika roho na kweli. Twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kukuamini katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema: mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, muungame Mungu dhambi zetu tukiwa tumepiga magoti. Ungamo la tatu, ungamo la tatu, tukisema: E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, usikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, E Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogope. Kwa hiyo, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. E Bwana, unirehemu. Usiogope, nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Milima na vilima vitaondoka, bali wema wangu hautaondoka kwako, asema Bwana akuhurumiaye. Kwa ahadi hii Mungu amewasamehe dhambi zenu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wa kombolewa. Kombolewa, mimi mwana kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Kutukuza kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu, mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru.
Kristo. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Kwa watu aliowaridhia, Mungu atukuzwe pekee. Shukrani zitolewe sababu ya rehema aliyotutendea, atupenda sana, sababu hii ametukutegemea. Bwana akae nanyi. Uje boma zuri kwa wakae, nasema wakae na ulimwengu, nasema alafu moja na mchunga mmoja. Tumpigie Mungu makofi kwa kazi hiyo kubwa. Kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Tuombe. Mwenyezi Mungu ulioanzisha safari ya watoto wako kuteuliwa na wewe, utujalie Mungu tukae nuruni, maana umejua sisi si watoto wa gizani, na kuwa giza halitatuweza, kwa kuwa Mungu nuru uko nasi. Utuvuvie kwa utukufu wa jina lako, tunaomba utusikie. Amen. Tusikie somo la pili.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 23. Na watangulia kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni mtumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba utumishi uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyataharikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, Ya daima. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukita ishi sasa kutazama Yesu. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi. Yeye amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukita. Wapendwa wa Kristo, namwamini Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu.
Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Wako wapi wengine? Mbona umerudi peke yako? Wako wapi wengine? Mbona umerudi peke yako? Wakati nawatakasa ukoma wenu, mlikuwa 10, 9 wako wapi? Wakati nawatakasa ukoma wenu, mlikuwa 10, 9 wako wapi? Wako wapi wengine? Mbona umerudi peke yako? Wako wapi wengine? Mbona umerudi peke yako? Wakati nawatakasa ukoma wenu, mlikuwa 10, 9 wako wapi? Wakati nawatakasa ukoma wenu, mlikuwa 10, 9 wako wapi? Shukurani, shukurani, shukurani. Shukurani, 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 shukurani.
Shukurani yafaa sana katika maisha ya mwanadamu. Shukurani yafaa sana katika maisha ya mwanadamu.
Shukurani, shukurani.
Wakoma walimwendea Yesu, walikuwa 10 wakiomba utakaso. Wakoma walimwendea Yesu, walikuwa 10 wakiomba utakaso.
Yesu alipowaponya, wakaenda zao. Yesu alipowaponya, wakaenda zao.
Wezesha. Tunamshukuru Mungu wetu kwa kutulinda juma hili lote, nasi tunawakaribisha wote mliofika kuabudu pamoja nasi. Kama kuna miongoni mwetu ambaye ni mara ya kwanza kuabudu hapa, tunamkaribisha tusalimie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Samuel Lucas Mkuba, natokea Bagamoyo na sali Moravian Ushirika Bagamoyo. Salamu zangu ni kwamba safari ya mbinguni ni ndefu, takiwa tushikane mkono, tutiane nguvu, tufike wote salama.
Nimetokea Uganda na leo ni mara ya kwanza kuwa pamoja nanyi. Na neno langu kwenu, neema ya Kristo inatuongoza pamoja. Mbarikiwe sana.
Amen. Asante.
Majina naitwa Januari Joseph, natokea Dar es Salaam. Nimekuja kuungana na ndugu zangu katika misa ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tangaza, tusome bango la matangazo pale nje. Tangazo la tatu, zamu za wazee Jumapili ijayo ya tarehe 28 saa 1 asubuhi atakuwa Mzee Jasper Malia, Mzee Sostin Swai, Mama Teresia Lianga, Mama Agnes Mshana. Saa 4 asubuhi Mama Meva Jimruma, Happy Erasto na B Mwankenja. Tangazo la 4, mahudhurio na matoleo ya Jumapili iliyopita ya tarehe 14 mwezi wa 7 2024 ni kama ifuatavyo. Ibada ya saa 1 asubuhi. Wanaume walikuwa 121, wanawake 226, watoto 96. Jumla ya matoleo yao ilikuwa 3,071,300. B. Ibada ya saa 4 asubuhi. Wanaume walikuwa 36, wanawake 61, watoto 45. Jumla ya matoleo yao ilikuwa shilingi 553,700. Jumlisho. Jumla ya Wakristo walioingia ibadani ni 444, watoto 141, na jumla ya matoleo yao ni shilingi 3,611,900. Toa dayosisi na jimbo ambayo ni shilingi 994,700. Fedha iliyobaki kwa matumizi kwa kazi ya usharika ni shilingi 2,617,200. Mungu awabariki wote walionyosha mkono na kumtolea Mungu sadaka zao. Ibada za mitaa na wanapokutana. Kilakala walikuwa 9, walitoa 10,000, wanakutana kwa familia ya Ringo. Liti walikuwa 9, walitoa 12,700, watakutana familia ya Sendwa. Kanisani walikuwa 7, walitoa 13,500, watakutana kanisani. Forest Magharibi walikuwa 11, walitoa 13,000, watakutana familia ya Kipiki. Forest Veta walikuwa 14, walitoa shilingi 26,500, watakutana familia ya Dr. Maeda. FFU Silabu Magereza walikuwa 6, walitoa 7,100, watakutana familia ya Lea. Area 5 na 6 walikuwa 23, walitoa 21,500, watakutana familia ya Eric Mlai. Railway walikuwa 11, walitoa 14,000, watakutana familia ya Maleko. Bomarodi walikuwa 15, walitoa 19,050, watakutana familia ya Msuya. Jumuiya Msufini walikuwa 13, walitoa 14,000, watakutana familia ya Temu. Forest Mashariki walikuwa 13, walitoa 18,700, watakutana familia ya Silvia Peter. Tangazo la tano, ndoa. Kwa mara ya tatu na ya mwisho tunatangaza ndoa kati ya Bwana Amen Simon Sumari na Bi Catherine Christian Alois itakayofungwa hapa Kanisa Kuu Ubungo tarehe 27 mwezi wa 7 2024. Mwenye zuio la haki Amoni mchungaji. 6A, shukrani za pekee. Leo katika ibada ya saa 1 asubuhi familia ya Benjamin Masasi watamtolea Mungu shukrani ya pekee kwa mambo makuu Mungu aliyowatendea. Neno Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6, wimbo namba 295. B.
Leo katika ibada ya saa 1 asubuhi, familia ya Injinia Geoffrey Juma watamtolea Mungu shukrani ya pekee kwa mambo makuu Mungu aliyowatendea. Neno Zaburi ya 40 mstari wa 5, wimbo toka kikundi cha Praise, ni wema wako Bwana. C. Leo katika ibada ya saa 1 asubuhi, familia ya Subira watamtolea Mungu shukrani ya pekee kwa mambo makuu Mungu aliyowatendea. Neno Zaburi 138 mstari wa kwanza mpaka wa 3, wimbo toka kwaya kuu au praise team. Tangazo la 7. Jumapili ijayo patakuwepo na usharika mtakatifu, yaani meza ya Bwana. Washarika wote tunaombwa kujiandaa vema. Tangazo la 8. Jumapili ijayo ni ibada ya mwisho wa mwezi. Washarika tutatoa ile sadaka yetu ya kumshukuru Mungu kwa kutulinda mwezi mzima. Karibuni sana. Tangazo la pili. No, tangazo la 9. Jumapili ijayo katika ibada ya saa 1 asubuhi, familia ya Mama Gladi Isaac Malia, Mama Mzuanda watamtolea Mungu shukrani ya pekee kwa mambo makuu Mungu aliyowatendea. Neno Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wimbo kwaya ya Umoja wataimba. Tangazo la 10. Jumapili ijayo katika ibada ya saa 1 asubuhi, familia ya Mama Velda Msangi watamtolea Mungu shukrani ya pekee kwa mambo makuu Mungu aliyowatendea. Neno Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka wa 13. Wimbo kwaya kuu wataimba. Tangazo la 11. Wazazi na walezi wenye watoto wa kipaimara mwaka wa pili wanatangaziwa kikao siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa 7 2024 saa 10:30. Wote wanaombwa kuhudhuria. Tangazo la 12. Leo katika ibada ya saa 1 asubuhi, kwaya vijana watamtolea Mungu shukrani ya pekee kwa mambo makuu Mungu aliyowatendea. Neno Zaburi 124 mstari wa kwanza na wa pili, wimbo namba 295. Huu ndio mwisho wa matangazo. Nimkaribishe baba mchungaji kama ana mengine.
Ujenzi wetu unaendelea, tunamshukuru Mungu kwa uzege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa tunaweka zege, kila mtu akianza kusema mpaka fulani atoe.
Haleluya! Unaweza ukafanya zaidi kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya utukufu. Upaji na ukusifu watakatifu twakuabudu. Bwana umeinuliwa. Mwambie upaji. Umeinuliwa. Sana. Upaji.
Ni Injili ya Yesu Kristo kama alivyoiandika mwinjilisti Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 24 hadi 9, 24 hadi 30. Na yule mtu aliyekuwa kipofu wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyu ni mwenye dhambi. Basi yule najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kufumbua macho wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wafuasi wake? Basi wakamshutumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu kufanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo hajasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Bwana. Maandiko yanatueleza kwenye kichwa cha somo kinasema, neema ya Kristo yatuwezesha. Neema ya Kristo yatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, tumeshaenda kwenye matamasha mbalimbali, tushakutana na wahubiri mbalimbali. Wengine wanajiita mitume, wengine wanajiita manabii, wengine wanajiita walimu, wengine wanajiita wachungaji, wengine wainjilisti. Tumeshakutana sana na hili neno wakitufafanulia maana ya neema. Kila mtu kulingana na Mungu anavyompa ufunuo kusema na watu wale ambao wamekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepata habari ya neema kwamba ni kitu ambacho hatukustahili. Hatukustahili. Wengine wanasema neema ni kipawa kutoka kwa Mungu. Wengine neema ni kitu ambacho hukutakiwa kuwa nacho, umekuwa nacho. Wengine neema ni fursa ambayo wengine wameikosa, wewe umeipata. Wengine neema wameitafsiri kwamba ni bahati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mtu namna alivyoona atafsiri kwa habari ya neema. Sijajua wewe unaitafsiri vipi neema. Nimekupa baadhi ya vitu ambavyo tumesikia wenzetu na tumesoma wenzetu walivyokuwa wanafafanua maana ya neema. Wezesha. Na maandiko tangu tumeanza kwenye Zaburi ya 119 ule mstari wa 73.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu neema iliyofunuliwa kwetu kwa kanisa la Lango Kuu. Neema, tuna vitu vingi ambavyo Mungu ametutunuku ambavyo sisi hatukustahili. Zaburi ya 130 mstari wa 3 na wa 4, maandiko yanasema hivi. Ukisoma ile Zaburi ya kwamba Mungu anauzungumza habari ovu, nani angesimama? Ule mstari wa 4 anasema, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe. Kuna vitu vingine ukivileta kwenye uhalisia kwamba unaweza kumsamehe mtu ni vigumu. Lakini kuna vitu vingine kwa kuwa Mungu ndo anatuwezesha kuachilia. Ni Mungu anatuwezesha. Kikweli kibinadamu haiwezekani kabisa. Ukipewa scenario ya mtu, alichokufanyia, alichokuongelea, alichokutendea, kibinadamu haiwezekani. Utamuumizaje? Inategemea cerebrum utakapotoa majibu. Kwa hiyo unakuja kujikuta ile neema inakupa uwezo, na ndio maana wakati mwingine watu wanakushangaa, hivi wewe umewezaje kumsamehe mtu kama huyu? Umeweza? Mimi mwenzako siwezi. Hapa mimi kwa kweli sitaweza. Hivi watu wanashangaa, umewezaje? A, B, kuna vitu umevifanya. Zaburi ya 124, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi na tuseme sasa. Kuna mahali pengine umevuka mpaka mwenyewe unasema kwa kweli, japokuwa mimi ni Firauni, lakini hapa nilikopita ni Mungu alivusha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia pamoja na kustahili, ukijipimia CV zako, usisahau kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima milele. Mungu hakukupenda kwa kuwa wewe ni mwana maombi. Alikupenda ungali wenye dhambi. Japokuwa Mungu hapendi dhambi, ila alitupenda ingali wenye dhambi. Usije ukasema ya kwamba Mungu alitupenda sisi. Hakuna mtu ambaye tuliambiwa alikuwa anaungama. Hujasoma vizuri kitabu cha Kutoka 12, kitabu cha Mwanzo 12. Mwanzo 12, Mungu anapozungumza na Ibrahimu, toka wewe katika nyumba yako na jamaa yako. Hatujaambiwa kwamba Ibrahimu alikuwa mwana maombi au mwenyekiti wa mwana maombi. Ibrahimu kakutwa na dhambi zake, Mungu anamwambia toka. Ni neema iliyoje! Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo usije ukadhani kuna watu wengine, nilishazungumza mahali hapa na bado tunazidi kusisitiza. Kuna wakati mwingine labda nimesema hivi, huwa tunaishiwaga maneno, labda namna ya kuingia kwenye mfumo. Kuna wakati mwingine huwa tunasema kabla tujaenda mbele za Mungu tujitakase. Swali langu, anayewatakasa nani? Kabla hujaenda kwa Mungu, anayekutakasa ili uende kwa Mungu nani? Nasema na wasomi. Bwana Yesu asifiwe. Anayekutakasa kabla hujaenda kwa Mungu nani? Maandiko yanavyotueleza hii neema iliyo Mungu ametupenda na alitupenda upeo, na pendo lake Mungu ametukirimia vitu ambavyo hatuna namna tunaweza tukamlipa. Zaburi ya 116 mstari wa 12, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kuna vitu Mungu ametutendea kwa kweli, unasema hapa ni Ebeneza. Na katika Yohana 15:16 maandiko yanatueleza vizuri, si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliwachagua nikawaweka mpate kuzaa matunda na matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo Mungu alituchagua tangu tumboni mwa mama tuwe wachungaji. Mungu alituchagua tangu tumboni mwa mama tuwe wanakwaya. Mungu alituchagua tangu tumboni tuwe mawaziri. Mungu alituchagua tangu tumboni tuwe maprofesa. Mungu alituchagua tangu tumboni tuwe madaktari. Tangu tumboni, Yeremia 1 mstari wa 4, kabla sijakuweka nalikujua na nilipokutoa nalikutakasa. Kwa hiyo huna unachoweza kumweleza Mungu ambacho hakifahamu kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anajua kabisa watu, huyu akinifuata atapata faida hizi, asiponifuata atakutana na hasara hizi.
Yaani sio kwamba Mungu ni mgeni kwamba yaani anajua kabisa usipofuata kanuni zake matatizo atakayokukuta ni haya. Huyu mwanangu akinifuata baraka atakazozikuta ni hizi. Neema ambayo Mungu ametupa sisi, je, tutapataje kupona? Waebrania 2 mstari wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Mungu ameufunua wokovu wake kupitia Yesu Kristo. Na alipoufunua wokovu wake kupitia Yesu Kristo, maandiko yanatuelezaje? Maandiko yanatueleza kwamba hakuna mtu aliyeomba Mungu ili Yesu aje. Maandiko yanatuweka wazi, kikao kilikaliwa mbinguni. Hakuna mtu aliyemwomba Mungu Yesu aje. Hakuna mtu aliyemwomba Mungu, ni Mungu tu aliamua, ni Mungu aliamua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unabisha, naweza kukuuliza maswali 6 na yote yakakutoa jasho. Hebu nisema niulize. Omba Mungu azaliwe na wazazi waliomzaa. Kabla hujasikia vizuri. Ni nani aliyemuomba Mungu azaliwe mwaka aliozaliwa? Jamani, nakusanya maswali mafupi namna hii. Ni nani aliyemuomba Mungu azaliwe kwenye kabila alilozaliwa? Ni nani aliyemuomba Mungu azaliwe na jinsia aliyonayo? Ni nani aliyemuomba Mungu azaliwe kwenye taifa alilozaliwa? Sijawahi kukutana na maswali mepesi kama haya. Kama hakuna mtu mwenye jibu, kwa hiyo huna cha kumweleza Bwana. Bwana anakujua vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama maswali hayo hauna majibu, kwa hiyo upo kwa ajili Mungu ametaka uwepo. Haupo kwa kuwa kuna mipango hujatimiza, upo kwa kuwa Mungu ametaka uwepo. Neema hii ambayo Mungu ameifunua kwetu tuliosoma katika kitabu cha Yohana, huyu kipofu ambaye alizaliwa tangu tumboni mwa mama, na ukianzia ule mstari wa kwanza katika Yohana 9 unakutana tena na mtu mwingine mwenye shida ya namna hii tangu kuzaliwa tumboni mwa mama. Maandiko yanatueleza kwamba Yesu alipendezwa kumponya yule mtu, na Yesu alipopendezwa kumponya yule mtu, kuna watu walipata shida yule mtu kuponywa. Kwa hiyo unapopita kwenye shida, wako wanaofurahi kuliko wanaohuzunika. Yaani unapopitia changamoto, wanaofurahi ni wengi kuliko wanaohuzunika. Kwa sababu waliokuwa wanahuzunika hapa ni makuhani. Sijawahi kukutana na muujiza kama huu, kwamba kuhani ambaye muumini wake ameponywa, mimi napata shida, naumia. Kwa nini umeombewa ukapona? Kwa hiyo lengo langu nilitaka kwamba huyu mtu aendelee kuwa kipofu. Lengo langu nilitaka huyu mtu aendelee kuugua. Neema ambayo Mungu ameifunua kwako na kwangu, ametupa kusikia neno lake. Na kama ametupa kusikia neno lake, maandiko yanatuambiaje? Neema ya Kristo yatuwezesha. Kuna vitu vingine tunavifanya, kwa kweli akili zetu zimefika mwisho, kwa kweli ndugu zetu wamefika mwisho, kwa kweli elimu zetu zimefika mwisho. Mungu anatuwezesha. Kuna mambo mengine tunasema kwa kweli hapa ni Bwana, kwa kweli hapa ni Bwana, na tunabaki tunashuhudia huku moyoni, kwa kweli hapa ni Bwana, kwa sababu jambo hili kwa kweli ingekuwa ni mimi ningekuwa hapa. Kwa hiyo Mungu ametuwezesha, anatufunulia neema yake kila itwapo leo. Inaitwa kila itwapo leo neema ya Mungu. Mungu anatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi tuliomuomba Mungu, wako watu waliozaliwa tarehe 1 na wamekufa, wameondoka, wametuacha. Lakini Mungu aliye hai anazungumza kitu gani? Anazungumza kuna kicho ambacho amekiweka ndani yetu. Kitu gani amekiweka? Ameweka wokovu ili watu wakiyatazama matendo yetu wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Watu waseme kwa kweli fulani, kwa kweli Mungu yuko pamoja naye. Kwa kweli kama kina Petro walipoambiwa na wale Mafarisayo wakasema, japokuwa hawa watu hawajasoma, lakini tunaamini wako na Yesu. Vitu wanavyoviongea ni vitu vya hali ya juu, vitu wanavyovifanya ni vitu vya hali ya juu. Wasema kwa kweli tunajua shule zao ni kidumu na mfagio, lakini utekelezaji wa mambo yao ni mambo ya kiinjinia, utekelezaji wa mambo yao ni mambo ya madaktari bingwa, utekelezaji wa mambo yao ni mambo ya hali ya juu, kwa sababu Mungu ameitupa ile neema bure. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kama. Alafu kitu kingine labda nikusaidie uweze kuelewa. Unaruhusu nikwambie kitu?
Bwana Yesu asifiwe. Wewe hapa, kwa neema hii Mungu aliyokupa, uombe, usiombe, uimbe, usiimbe, uabudu, usiabudu, huna unachoweza kumuongezea Mungu na huna unachoweza kumpunguzia. Unaelewa hicho? Ila wewe ukiomba, Mungu anachoweza kukuongezea wewe, ila wewe huna cha kumpa Mungu. Neema ambayo imefunuliwa ni kwa ajili ya watu wake Mungu ambao wameitwa kwa jina lake. Tumesema hivyo kwa kweli, hivi mimi watoto wangu nimewafanya ni watoto wangu wote wamesoma, huyu hapa amefanya hivi, yule hapa amefanya hivi. Kuna watu wanalia wanasema, Mungu kwa nini? Kwa nini mimi imekuwa hivi? Lakini wakati mwingine tulilolipanda ndilo tulilolivuna. Kwa sababu kuna wakati mwingine anasema, mimi jamani sikuzaa, mimi nimepanda, nilitoa tu mkosi. Kwa hiyo kama umetoa mkosi, huyo mtoto atakuwa mkosi. Hawa wengine unashangaa Mungu amewapa neema, unashangaa huyu mtoto ambaye hajasoma labda ni daktari, huyo ndio kwao alikuwa anakataa kusoma. Wengine huko ni maprofesa, watu wana mavyeo kibao. Ni Mungu ameamua kwa neema yake, kabla hajatuweka tumboni mwa mama alishatujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu Yesu, Mungu alishamkusudia kumponya tangu kipofu, tangu kuzaliwa. Ule mstari wa kwanza Yohana 9 asema wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, ila kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tumekuja, tunajua Mungu ametupa neema, ametupa vyeo mbalimbali, ametupa elimu mbalimbali. Hujawahi kukaa chini ukafikiri wewe umempa nini mpaka leo hujalazwa ICU? Wewe umempa nini Mungu? Hujawahi kufikiri vizuri, japokuwa ni mwizi mpaka leo hujawahi kukaa ICU. Lakini sasa kivipi mtu hujawahi kufikiri kwa nini? Nasema bado muda wangu. Wewe muda wako ni lini? Kwa nini huyu amezaa? Kwa nini huyu hajazaa? Wewe unadhani kwa sababu ni viungo vyenu ni vizima? Ulizeni madaktari vizuri. Kwa nini wewe upate kazi, huyu akose kazi? Na wewe uliyepata kazi, elimu yako ni ndogo kuliko huyu ambaye amekosa kazi. Ushinde kukaa chini ukajitafakari namna hii. Kwa nini watoto wako Mungu akawapa neema ya kusoma, watoto wenzako wote wamekataa shule? Umewapeleka sana shule za gharama. Ulishakukaa chini ukajifikiri mara mbili mara tatu, ukaangalia kwamba hivi nimempa nini Bwana mpaka watoto wangu wote wamesoma? Mbona watoto wangu sina mmoja wapo chokoraa? Mwingine analia hana mtoto wa bahati hata mmoja, wote sita ni hasara. Ulishakukaa chini ukafikiri, kwa nini nimeoa? Kwa nini nimeolewa? Yule pale hajaoa wala hajaolewa. Utasema muda wake bado. Unajua ni lini muda wake? Na waulizeni tu taratibu, kwa nini mimi nimefikia uzee? Kwa nini yule rafiki yangu hakufikia uzee? Utasema kwa kuwa unakula diet. Kwa unataka kuniambia wote waliokufa hawala diet? Halo? Najaribu kupiga simu sijui kama inapatikana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hawa wameolewa ndoa yao imetulia, hawa wameolewa ndoa yao haijatulia? Ni kwa kuwa unaonyesha upendo sana kwa mkeo au kwa mmeo. Mbona mwenzako huenda anafanya zaidi lakini hakujatulia? Ushakujiuliza swali, kwa nini? Mara nyingi huwa tunajiuliza kwa nini tukikwama. Matatizo yakishakuja kama mvua, na hata Kiingereza unaongea God why me? Yaani matatizo likitoka ili kibandika, likitoka ili kibandika, likitoka, God why me? Why me? Kiingereza unaongea yakija, lakini hujiulizi kwa nini mimi napendelewa kila siku. Namaliza mwezi mzima sijameza panadol. Yaani kuna wengine hata hautembei na dawa. Ushakujiuliza hivi vitu? Kwa nini wenzako wamefanya biashara pamoja na wao wamefilisika, wewe bado biashara yako? Au ni kwa sababu unaongea vizuri sana na wateja? Kuna wenzako hadi wamewakopesha, lakini biashara haiendi.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe hujazaliwa kipofu? Kwa nini azaliwe kipofu? Hujawahi kukutana na watu, ukakutana na mtu kichwa kikubwa, hao pale wapi mji mpya pale wapi pale mwinjilisti pale wanakaa watu wenye vichwa. Kwa nini wao wazaliwa na vichwa vikubwa? Kwa nini cha kwako kiwe na square? Au cha kwako mstatili? Yaani kwa nini wao? Ulimtendea nini Mungu kwa mfano? Umemfanyia nini? Kwa nini wao? Kwa nini afiwe? Kwa nini hujafiwa wewe? Alikuwa mkorofi. Huyo wa kwako sio mkorofi. Bwana wa mabwana ni wewe Mungu, Mungu wa mioyo. Mimi nikikaga kanisani mnisamee tu, huwa kama naweuka. Kwa sababu nikiangalia kama picha picha nayo yaona huku nje. Niacheni tu na msalaba. Bila hivyo naweza nikafloat. Ukiangalia huku mapicha picha huku nje mavitu yanavyoenda shakara shakara baba. So nilikuwa nanena kwa lugha, yani maana yake ni Kiswahili tu. Shakara baba shakara baba yani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiangalia mambo yanavyoenda vururu vururu, alafu ukija kuangalia unakula mpaka unamwaga chakula jalalani. Mwacheni huyo Yesu ni mzuri. Nasema hivi, mwacheni huyo Yesu ni mzuri. Wengine wakija kusema mimi unajua ni mtu ni famous sana, mimi ni maarufu, ongea taratibu, Mungu asije akakusikia. Ongea kabisa taratibu. Mungu akikusikia anaweza kukushughulikia mapema. Ongea kimoyo moyo, huenda Mungu asikie. Mungu ametupa neema. Ile neema nikifikiri Mungu jinsi anavyodamu huyu ambaye ameasi. Biblia inasema hivi, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunapakumbuka hapo mahali. Huyu mwanadamu ametenda dhambi, amepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini ana uwezo wa kutengeneza ndege inayobeba watu 1000 inanyanyuka. Huyu mtu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ushakujiuliza angekuwa hajapungukiwa, angekuwa ametengeneza kitu gani? Huyu mtu ametenda dhambi, amepungukiwa na utukufu wa Mungu, anajenga nyumba zinabebana mpaka zinafika 100 na. Ushakujiuliza angekuwa hajapungukiwa utukufu wa Mungu, angejenga kitu gani? Huyu mtu amepungukiwa utukufu wa Mungu, anajenga meli inabeba vifaru, ina maviwanja, inabeba watu 10,000, 20,000. Ni mtu huyu ambaye ametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu. Ushakujiuliza angekuwa hajatenda dhambi na kupungukiwa utukufu? Bwana Yesu asifiwe. Nakupa tukufikiri kwamba huyu mtu kama ndani ya anguko lake ameweza kugundua mambo makubwa namna hii, angekuwa hajaanguka kwenye anguko la dhambi, angekuwa ni vitu gani? Neema. Hebu sema tena neema. Hebu sema tena neema. Kama unajiamini sema tena neema. Neema kitu gani? Pamoja na ukorofi ulio nao, bado Mungu amekupa watoto 1, 2, 3, 4, 5. Ushakujiuliza ungekuwa sio mkorofi Mungu angekupa wangapi? Unasema eti mimi uzazi wa mpango sawa. Pamoja na kipili kakara ulizo nazo na hivi, bado Mungu amelinda kile kipato chako. Mwenzako unasikia yule kafilisika, yule kafilisika. Wewe umebaki wewe tu, unabaki tu unadua. Ni Mungu ambaye amekupa ile position. Kuna watu walikuwa na akili nzuri, watu wamewapiga Tanganyika jeki, siku hizi dishi limeyumba. Yaani mtu tu anaongea tu kama chiriko, alishavurugwa akili zamani. Mbona wewe kwako wameshindwa kuivuruga? Unasema nimeaga. Umeaga, una uhakika? Hao wanaotuma wajaga. Mimi niacheni jamani, nikiwa sasa yule mchungaji anachezaje chezaje? Mimi niache, mkumbuke Muumba wako siku za ujana. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana. Bwana Yesu asifiwe. Hii siku nikimfikia Sumari niseme jamani, enzi za ujana wangu nilichezaga. Sasa mimi ujana nipige watu kabali za mbao, uzini itakuwaje? Ujanani huko nikazungushe kiuno feni, alafu huko Mungu mnajifanya milingoti. Huku kwa Mungu.
Fanya mlingoti mnaimba huku mmeinamia hivi. Wakija viongozi wa serikali mnapiga mikono makofi mpaka mikono inauma. Lakini kupiga mbele za Mungu mnaleta usharubaro. Shauri zenu. Mimi niache tu niimbe mbele za Mungu, niko sawa na juu. Wakiwa wanapita viongozi wa serikali, watu hivi angalau mama akimuona atampa cheo. Piga kwa nguvu. Kwa nini usimwangalie Mungu ambaye anayekupa pumzi ukapiga kwa nguvu? Kwa sababu hauwezi ukapewa cheo kama una pumzi. Unakuwa na pumzi ndio unapewa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu anayewapa pumzi wanaleta maringo kwake, anawapa cheo ndo wanahangaika. Na hadi wana nguo maalum za kwenda kuwapokea kanisani tu yoyote itakayo hiyo hiyo leta. Unapoenda mbele za Bwana kukutana na Bwana Mungu aliye hai, nataka niwaulizeni swali langu la kizushi. Ingekuwa leo Samia anakuja humu kanisani, tumewatangazia Jumapili ijayo tutakuwa na Rais Samia, ungetokelezea ulivyotokelezea leo? Sema kuna suti yangu moja pale ningeivunja, yani ningevunja kabati. Mnaenda kuvunja kwa ajili ya mtu, mwende kuvunja kwa ajili ya Mungu. Mimi ninachokiuliza kitu gani? Unajua ninachoongelea? Sababu mchungaji anatupeleka, naongelea habari ya position Mungu aliyotupa, neema ambayo Mungu ametupa, alafu watu wamekuwa vibeberu, wamejiona kwamba wamestahili. Huwa tunaimba ni Yesu kwamba tendo ni Mungu aliyetupa. Na ule wimbo namba ngapi ile, ni mwamba wangu wa kale, nikitoa machozi, nikifanya na bidii, siwezi. Sasa tukipata hii position ya kukaa mbele za Mungu, watu wanakuwa waruwaru. Wenzako kule wanakimbia, waulize nchi nyingine wanakimbia. Watu wanasoma, yani hii Biblia watu nilikuwa nasoma gazeti la Upendo la Jumapili ile iliyopita. Yaani mtoto mdogo kafungwa kifungo cha maisha kwa sababu kakutwa na Biblia. Someni la kipindi kilichopita, ndio gazeti ninalo, kama unabisha nakupa. Yaani kahukumiwa kifungo cha maisha kwa sababu kakutwa na anasoma Biblia. Wenzenu kule wanasoma ukurasa anachana, anachukua huu ukurasa anachana, anaenda kusomea chooni. Unasomea chooni kule angalau hata CCTV kamera hakuna, unasoma kwa angalau ukurasa miwili. Sisi Mungu katupa neema, tuko hapa tunajinafasi. Muziki unalia mpaka kule. Nchi za wenzetu muziki unaruhusiwi, unaimba kimoyomoyo. Mungu katupa neema na kuzidi. Gararuka mbele za Bwana. Watu na hata wengine wamekuja kumshukuru. Siku moja wakati nafundisha somo la shukrani nikasema kuna mtu mwingine mwaka unaanza mpaka unamalizika hajawahi, anasema mimi nimshukuru Mungu kwa kipi? Mtu ana malaria hapo kichwani wewe. Huna cha kumshukuru, mwaka umeanza mpaka umeisha. Hiyo pumzi usha. Watu hawajawahi kuingia angalia simu wakaambiwa bei ya oksijeni. Achana na wewe unakoroma kama simba usiku ukilala umeamka, alafu sema mimi sioni cha kumshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Aliomba kazi amekosa. Huo uhai sio wa kushukuru. Mimi niacheni mtoto wa mwenzenu nikale viuku. Mungu aliye hai tunakushukuru. Umetupa position na nafasi nzuri. Ni kweli wewe Mungu umetupa utajiri na heshima. Umetupa elimu, umetupa miaka. Si kwa barabarani. Wako wengine tumeambiwa magari yaliwafuata nyumbani kwao. Mungu wa rehema, sio kwa sababu tunakula sana diet. Wako wengine Bwana umetupa neema na kusifu. Ni kweli Mungu uliye hai, ni kweli Bwana wa mabwana ni wewe Mungu. Nachokuomba Mungu uliye hai, uendelee kutukumbusha kwamba ni neema uliyotupa, ni neema. Tusije tukajihesabia haki kwamba mimi ni haki yangu kuwa na mke, ni haki yangu kuwa na mume, ni haki yangu ndoa yangu, ni haki yangu kuwa na watoto, ni haki yangu kwa sababu baba yangu alikuwa na watoto na mimi ni haki yangu niwe nao, kwa sababu mama yangu alikuwa mkurugenzi, ni haki yangu niwe mkurugenzi. Wewe Bwana unatujua ndani na nje, tunakusifu. Wewe ni Mungu uliyemiliki na kutawala milele. Uweza wako e Bwana uwe pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba tusikie Mungu uliye mwenyezi. Amen. Sikustahili jambo hili, nimelipata bure.
Nastahili kupotea, lakini nahurumiwa. Mungu amenipatanisha na yeye kwa Yesu Kristo hivi. Katika malisho ya majani ya mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia. Familia nyingine tafadhali na mama. Ee Bwana Mungu wangu, umefanya kwa wingi miujiza yako na mawazo yako kwetu. Hakuna awezaye kufananishwa nawe. Kama ningependa kuyatangaza na kuyahubiri, ni mengi sana, hayahesabiki. Wengine 138, Zaburi ya 138 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitaimba zaburi. Nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile nilipokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Kuna familia ya baba bado? Walio hapa mbele naomba sasa tupige magoti tuliopata. Ana hitaji lake. Mungu ni kitu usichokijua. Kabla hujamweka tumboni ulimjua, na ulipomtoa umemtakasa. Neema hii e Bwana, neema hii e Bwana, na kuomba kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu uipokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili wanapokushukuru e Bwana. Asante e Bwana, kwa kuwa wewe Mungu hutawapungukia kwa neno na tendo. Tunaomba utusikie. Amen. Ukipatwa na shida, kumbuka jambo moja, maombi jambo kuomba jambo ni lile lile, maombi jambo ni lile lile, kuomba jambo kuomba jambo ni lile lile, kuomba jambo ni lile lile, kuomba wapendwa, jambo ni lile lile, kuomba. Karibu kwa upendo kwa wimbo wakati tunatoa bahasha za ahadi na jengo.
Kukushukuru kwa ajili ya fungu la kumi, wameona umewatendea makuu ulivyosema katika Mwanzo 14 na katika Mwanzo 39 ukimwambia Yakobo, na katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu Bwana, ikazidi kuwa pamoja na wakaongezeke Bwana, ukawaendelee madumadu, wasije wakakiri kama wengine wanavyokiri ya kwamba hali ni ngumu, wakiri kwamba kama ulivyosema katika Habakuki 4:2, katika Habakuki 2:4a, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ukawape imani, ukawaongezee tena, waondolee manyaunyau na waondolee Bwana kila chuma ulete ya neno na tendo la kifedha na la kiuchumi. Kwa damu ya Yesu tunaomba utusikie. Amen. Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Mwenyezi Mungu Baba rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Tunaombea washarika wa lango hili, e Bwana, ukaponye uchumi wao, ukaponye nafsi zao, ukaponye e Bwana mawazo yao, wakajue kwamba ni neema iko juu yao, na wakaiheshimu hiyo neema e Bwana, ili Mungu wa rehema tusije tukaambiwa tulipata bahati tukaichezea. Washarika hawa wataenda mikoa mbalimbali, washarika wataenda vijiji mbalimbali, wataenda kwenye kazi nyingine zinahatarisha roho zao, nyingine zinahatarisha miili yao, nyingine zinahatarisha familia zao. Mungu nakuomba uende pamoja nao, kwa kuwa sadaka hii iko kwenye hii madhabahu inatokota Bwana. Kwa kuwa sisi tunajua Bwana, sisi tutasahau, lakini wewe Bwana hutasahau. Wafuatilie e Bwana, wafuatilie e Mungu uliye hai. Kama mkia usivyomwacha kondoo, ndivyo wafuatilie watu wako Bwana. Usiwaache Mungu kila wanapokaa, uende nao, kae nao, simame nao, tembea nao e Bwana. Na Mungu tunazidi kuiombea kamati ya wadau, e Mungu wa rehema, wape kuelewana. Mungu wa mbinguni, wape kuelewana, wape kusikiana, wape kusikiana, wajue hawafanyi, wanafanya ili wewe Mungu uwasifie, kama ulivyomsifia Ayubu ukasema, wewe shetani unamuona mtumishi wangu. E Mungu wa rehema, Mungu akajisifie watu wake wa wadau aliowaweka. Na sisi sote e Bwana ukatupe neema e Bwana, pale ambako ulitupa ili kujaziliza, tunakusihi ukawe pamoja nasi, ili wiki ikawe wiki ya mafanikio, tusikukwaze na wala tusikwame njiani. Bwana, ujenzi ukaendelee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunajua mkono wa shetani hauna nafasi, bali Mungu umetufunika. Katika jina la Yesu tunaomba utusikie. Amen. Baba yetu, Bwana awainulie uso wake na awape amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Naomba tukae kwa sala ya kimya. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu, twakusihi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mwisho mwema wa ibada. Mungu awabariki kwa vijana.
Nawatakia baraka za Mungu. Mungu akawabariki watu wa Mungu, awaepushe na kila wazo baya, awaepushe na kila mtego wa shetani, awape afya njema, awape akili timamu, awape uchaji wa rohoni. Uso wa Bwana uende pamoja nanyi. Amen. Tutatoka na wimbo namba 315.
Kwa utakaso wake amesamehe yote, amefuta madeni na dhambi na ujinga. Ni Yesu Bwana wangu. Kwa neema mimi amenipa vyeti vya madai, amepasua vyote.